Ni Starbrand TV kutokea nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla. Cha kufanya ni wewe kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata notification zetu. Leo kimenuka bwana, kutokea nchini Tanzania, kutokea kwa msanii Harmonize pamoja na Goodluck Gozbert. Unajua watu wengi hawafahamu au watu wengi huenda wakawa hawafahamu. Sasa mimi nataka nikujuze kitu kimoja ambacho inawezekana ukawa ukifahamu. Unajua watu wengi hawapendagi kuhusisha dini pamoja na mziki wa Bongo Flava, na imekuwa mziki wa Bongo Flava ukichukuliwa ni mziki wa kiuni kiasi kwamba hata msanii wa Bongo Flava akitaka kufanya ngoma au nyimbo inayohusiana na dini yoyote, watu wengi huwa wanaichukulia poa na huenda wakamkashifu yule msanii au wakamdharau. Sasa hii pia imetokea kwa msanii Harmonize siku moja nyuma, na mpaka leo hii imekuwa gumzo ndani ya masaa 17. Inaonekana povu zito kutokea kwa msanii Harmonize na imemuuma sana kutokea kwa interview ambayo aliifanya Goodluck siku tatu nyuma kutoka kwa online TV hizi. Na mimi nataka nikusomee hapa kidogo kutokea kwa msanii Harmonize kitu ambacho amekiandika, na nitakueleza kiundani zaidi ambacho kinaendelea hapa. Sasa moja ya vitu ambavyo ameandika katika Insta story ya Harmonize, ameandika yako wapi mafunzo ya Yesu asiyekuwa na roho mbaya? Upendo na huruma alizonazo Yesu kama tunavyomsoma katika kitabu kitakatifu ya kwamba alikubali kuteswa msalabani ili wenye dhambi wapate kukombolewa kama isemavyo Isaya 53 mstari wa 5 mpaka wa 6. Je, unadhani mfano angeulizwa hili swala Bwana Yesu anaandika hapa Bwana Yesu wa Kristo angejibuje? Au mtumishi wa Bwana anadhai Yesu mwana wa Mungu aliyekufa msalabani kwa ajili ya watu gani? Sasa hii ni sentence ambayo yeye kama yeye aliamua kuandika, na inaonekana imemgusa kiundani. Sasa mimi nataka kusomea kitu kingine hapa, aliandika I'm Muslim, yani yeye ni Muislam and I'm so proud mashallah, na nitaendelea kuwapenda ndugu zangu wa Kristo yani 100%. Endapo kuna chochote naweza fanya kwa ajili ya ndugu zangu nitafanya 100% bila kujali utofauti wa dini zetu au madhehebu yetu. Sitoimba muziki wa Injili maana sina hakika kama naijua kiundani, ila ninayo haki ya kumuimbia Mungu wetu sote na kumshukuru kwa neema zake 100%. Sasa hapa kaandika, ziko wapi zile sifa ya unyenyekevu, upendo, hekima na busara za Yesu mwana wa Mungu kama zilivyoandikwa katika kitabu kitakatifu Bible? Yesu anayeponya, hujawahi kumkatisha yeyote tamaa. Yesu aliyempokea kahaba na kumsamehe dhambi zake zote. Mtumishi anajifunza kupitia nani? Sasa hapa utagundua kwamba Harmonize kwake imemgusa kiundani zaidi na ameumia kile ambacho amekiona. Sasa mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo katika hizi siku tatu nyuma, Goodluck alifanya interview na moja ya online TV. Zilikuwa nyingi, lakini mimi nitataja moja ambayo ilikuwa ikimhoji sana, na aliulizwa swali kuhusiana na Harmonize kufanya collab au kufanya nyimbo. Ikitokea Harmonize akafanya nyimbo ya dini au kufanya collab yoyote ya dini, je, wewe mapokezi yako itakuwaje? Lakini Goodluck yeye akasema, alitoa short and clear ambayo binafsi yani kwa mtu wa kawaida ukiangalia unaona kabisa kama kupendezwa nayo, na iko kitu ndo kimemfanya Harmonize kumuuma kwamba kama jamaa kuwa na ushirikiano na kile ambacho Harmonize anaenda kukifanya au atakifanya, kufanya nyimbo ya dini au kufanya collaboration ya dini. Sasa iko ndo kimefanya kimezua mapovu mengi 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 mengi. Haikuishia hapo tu, pia Goodluck kwake naye alipost kwenye Instagram yake na kuandika, kuna kipindi niliacha kabisa kufanya interview na online TV kwa sababu zao za kupotosha ukweli kwenda kwenye uongo, fitina na mambo ya kutengeneza habari mbaya, ili mradi tu kuvutia maadui zetu. Inaonekana nalinga, najisikia naona imefika, na heshimu kazi za watu, ziko mpaka media wakishanifanyia interview, ukienda kuona walichoandika online kama da.
Caption inauma sana. Nimeumia kuposti hii si kama sehemu ya kujitetea, bali kwa sababu najua anayekuchafua achoki mpaka achoshwe, na tunaishia kwenye ulimwengu ambao sio kila ukimya unajenga na yako mambo. Nikipataga amani na kusema huwa nasema. Kwa mlioona kipande kilichokatwa kutoka kwa interview hii, pole poleni sana. Najua wapo mliokwazika kwa kupotoshwa huko. Kwa taarifa, nimetumiwa sana ile clip, wengi mnaijua. Sina kawaida ya kuongelea wengine kwa ubaya wala kuponda. Mnapokuwa sina la kusema huwa nakaa kimya. Sasa nini comment yako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, au ungemshauri nini Goodluck au Harmonize? Kwa sababu ishakuwa chuki na ishafika kwenye ubaya. Kila mtu ameona okay, huyu ananifanyia mimi ubaya, huyu ananifanyia ubaya. Dondosha comment yako, usisahau kusubscribe channel yetu ili wa kwanza kupata notification zetu.